Karibu tena kwenye mwendelezo wa movie yetu kali kwa burudani zaidi. Na hapa tunaendelea tulipoishia kipengele kilichopita.
Bongsu alikuwa ameteleza ulimi wakati wa chakula kilichopita. Leo pia ilimbidi ajifanye kuwa ni mpenzi wa Minhik. Bongsu alilazimika kusema maneno matamu kwa Minhik na kujibu maswali ya baba yake kwa ustadi. Chakula kilipita vizuri na kikaisha kwa mafanikio. Baadaye Minhik na Bongsu walitembelea kaburi la mama yake pamoja. Kisha wawili hao walitembea nje pamoja. Upande mwingine, polisi walifanikiwa kupata video ya gari lililotumiwa na mhalifu kutoka kwenye kamera ya dashboard ya gari jingine. Baada ya GDU kutazama video hiyo, alikwenda mara moja kwenye eneo la magari chakavu kutafuta alipo gari hilo, lakini vitendo vyote vya polisi vilikuwa vikifuatiliwa na mhalifu. Ilionekana kwamba baada ya mhalifu kumshambulia mwathiriwa wa pili, alijifanya kuwa shahidi na akaenda kituo cha polisi. Alitumia fursa hiyo kuweka kamera kwa siri ili kufuatilia hali, huku baada ya majambazi kukamatwa na kupelekwa kituo cha polisi hawakuweza kuvumilia tena. Bosi wao aliwaita mara moja wasaidizi wake kwenye gara, kisha alimtua mtu kumpigia Bongsu simu na kumjulisha kwamba walikuwa wamemteka nyara mama yake na kumtaka afike mara moja. GDU na Minhik waliposikia habari hiyo, waligeuka mara moja na kuelekea eneo hilo. Bongsu aliingia kwenye gara, lakini hakumuona mama yake. Badala yake aliona kundi la majambazi wakijiandaa kumshambulia. Bongsu alivaa kofia yake na akaanza kujiandaa kupigana. Kila jambazi alikimbia mbele, lakini wote walipigwa na Bongsu. Bosi alipoona wasaidizi wake wakianguka mmoja baada ya mwingine, naye pia alihisi hofu, lakini kwa sababu ya kiburi chake kama mwanaume hakusimama. Baada ya mapambano ya round 100, wasaidizi wake walikuwa wamelala chini. Kofia na shati la Bongsu pia vilikuwa vimeanguka. Wakati huo huo, Minhik aliwasili kwa wakati na akaona kofia ya Bongsu ikianguka. Mara moja, Minhik alikumbuka ajali ya miaka mingine iliyopita. Wakati huo, Minhik alikuwa njiani kwenda kutembelea kaburi la mama yake. Ghafla gari lilipoteza mwelekeo na karibu kugonga mtu. Katika hali hatari hiyo, msichana aliyevaa shati la waradi aliishika gari na kulizuia. Baada ya tukio hilo, Minhik alichora picha ya msichana huyo na kuihifadhi ndani ya kabati lake. Kila alipohisi hofu, Minhik aliitazama picha hiyo bila kutarajia msichana huyo alikuwa Bongsu. Baada ya Minhik kufika, GDU pia alitokea. GDU alishuhudia Bongsu akitumia mikono yote miwili kuinua wanaume wanne wenye misuli na kuwatupa ukutani. Lakini mambo hayakuishia hapo. Bongsu pia alitumia mkono mmoja kuutupa meza hadi ikavunjika vipande. Alikuwa pia akijiandaa kumshughulikia kiongozi wao. Bongsu alipokuwa karibu kusonga mbele, alishambuliwa kwa kustukiza na jambazi aliyekuwa na kisu. Minhik alitumia mwili wake kuzuia kisu hicho kwa niaba ya Bongsu. Minhik alipoteza fahamu mikononi mwa Bongsu. Kwa bahati nzuri, Minhik alifikishwa hospitalini kwa wakati. Baada ya kushonwa, Minhik aliamka. Alipofungua macho, alimwambia Bongsu kwamba ilikuwa bahati yeye ndiye aliyeumia. Kisha Minhik alimuuliza kama Bongsu alikuwa akifikiria moyoni mwake kwamba baada ya GDU kushuhudia tukio lile garani, hakuonekana kushangaza sana. GDU alikumbuka miaka yake ya shule ya sekondari. Huenda Bongsu alikuwa ameonyesha nguvu zake bila kukusudia, lakini GDU hakutilia maanani hadi alipoona tukio la leo. Baadaye GDU alimsikia Bongsu akisimulia kuhusu nguvu zake. GDU alihisi majuto kwa kutomjua vizuri licha ya kuwa walikuwa wa marafiki wa karibu. Kisha GDU alirudi kituo cha polisi akiwa na huzuni. Hivyo basi, GDU alipokea taarifa kwamba timu yake haikuruhusiwa tena kuchunguza kesi ya utekanyarwa, lakini kwa kuzingatia matarajio ya familia ya waathiriwa, GDU aliamua kuchunguza mara ya mwisho. Huku baada ya majambazi kuendelea kuwa wateja wa kudumu hospitali, mama wa Bongsu alipomtembelea Minhik alisikia kwamba majambazi pia walikuwa wamelazwa hospitali. Mama wa Bongsu alikimbia mara moja kuingia chumba cha hospitali. Aliuliza ni nani aliyemdunga Minhik, lakini akampiga mtu asiyehusika. Baada ya mama wa Bongsu kugundua kwamba alikuwa amempiga mtu asiye sahihi, alihakikisha tena lengo lake. Aligeuka kwa mhusika aliyemdunga Minhik, lakini wakati huo alikuwa katika hali ya kusikitisha sana. Kwa hiyo mama wa Bongsu alimuonea huruma na kumuacha kwa muda. Hatimaye alimgeukia bosi, lakini kabla mama wa Bongsu hajafanya chochote, baba wa Minhik aliingia kwa haraka na kuchukua nafasi yake. Bosi alipigwa vibaya kwa kumpiga Minhik. Mwisho wa mwisho, bosi naye pia alilazimika kulazwa Hospitali. Upande mwingine, GDU alikwenda kwenye eneo la magari chakavu na kukutana na mkosi halisi. Alijifanya kuwa mteja ili kumchunguza. GDU alimuomba mtu kuikagua gari huku yeye mwenyewe akizunguka kuangalia mazingira. GDU alipokuwa karibu kuingia kwenye chumba cha siri, muuaji alimuita na kumjulisha kwamba ukaguzi ulikuwa umekamilika na gari halina tatizo. Njiani kurudi kituo cha polisi, GDU alifikiria sana kuhusu kesi hiyo. Kadri alivyokuwa na kufikiria ndivyo alivyokuwa na uhakika kuhusu utambulisho wa muuaji. Hivyo basi bado hakuwa na ushahidi thabiti. Huku baada ya Bongsu kujihisi na hatia, alikaa hospitali kumtunza Minhyuk. Hapo Minhyuk alimwelezea kuhusu ajali ya gari iliyotokea miaka iliyopita.
Bongsu alisikia hayo na kukumbuka. Alikumbuka kumbukumbu hiyo kwa uwazi sana kwa sababu alikuwa ameguswa gari hadi viatu vyake vipia kuvunjika. Baada ya hapo, wazazi wa Bongsu walileta wali kwa wawili. Alichanganya wali na kumlisha Minhyuk, lakini kabla Minhyuk hajala kipande chochote, Bongsu alikimbilia kuzuia. Bongsu alimlazimisha Minhyuk kula mboga ili jeraha lake lipone haraka. Baada ya hapo, Bongsu alikula kipande cha wali mbele ya Minhyuk. Minhyuk alilazimika kukaa na kuangalia familia ya Bongsu wakila wali mchanganyiko. Baada ya Bongsu kumtuma wazazi wake nyumbani, alirudi chumbani kwake kumtunza Minhyuk. Aliosha nywele zake na kavu kwa makini nywele za Minhyuk. Minhyuk alishika mkono wa Bongsu kwa upole na wawili hao wakaangalia kimya kimya. Kila mtu alidhani wangepiga busu lenye shauku, lakini Minhyuk alirudi kitandani haraka kwa sababu hakutaka kumfanya Bongsu ajisikie aibu. Wawili hao walirudi kwenye nafasi zao. Minhyuk alimtazama Bongsu, alijisikia mwenye bahati sana kuwa na nafasi ya kumkuta. Bongsu alihisi mtazamo wake, kwa hiyo ghafla alifungua macho. Wawili hao walitazamana tu hivyo, lakini hakuna aliyesema kitu. Hisia kati ya Minhyuk na Bongsu zilikuwa zikibadilika taratibu. Upande huu, baada ya mkuu wake kusikia maoni ya GDU, alimtuma mtu kwa siri kumfuatilia muuaji. Wakati huo huo pia Bongsu aliombwa kutambua muuaji kupitia sauti. Baada ya kusikiliza kwa makini, Bongsu alihakikisha kwamba sauti aliyoisikia ilikuwa ya muuaji. Bongsu na GDU walipokuwa wametoa hatua kutoka chumba cha uchunguzi, wote walisikia kuwa polisi walikuwa wamemkamata muuaji. Hivyo sasa hakuwa muuaji halisi. Bongsu alihisi wasiwasi alipojirudi hospitalini na Minhyuk. Wakati Minhyuk alipoona akirudi kwa huzuni, alijaribu kumchekesha. Mwishowe, Minhyuk alifanikiwa kumfanya Bongsu atabasamu. Upande huu, kwa sababu polisi hawajawakamata muuaji halisi bado, GDU alikwenda kwenye eneo la magari chakavu kumtafuta. Hapa wawili hao walipata mgongano. Muuaji hakuwa mpinzani wa GDU, kwa hivyo GDU alipata nafasi kwa rahisi, lakini GDU alisimamishwa na mtu mwingine. Kwa hivyo GDU aliondoka kwa hasira. Muuaji alihisi kweli kwamba kila kitu kilikuwa karibu kufichuliwa, kwa hiyo alitengeneza mpango wa kushughulikia Bongsu. Kwa sababu Bongsu alikuwa ameona uso wake kutokana na vitendo vyake vya woga, GDU alilazimika kuvumilia lawama za wakuu wake. GDU aliamua kuacha kazi na kuvamia makazi ya muuaji. GDU alikimbilia kutafuta kwa msukumo, lakini alisimamishwa na wenzake. Leo mama wa Bongsu alikuja hospitalini kumtunza Minhyuk. Alimtengeneza miguu ya kuku kwa Minhyuk. Hata alimlisha Minhyuk na mkono wake mwenyewe, lakini chakula cha miguu ya kuku kilikuwa kigumu sana kumeza. Wakati mama wa Bongsu alikwenda kuchukua maji, Minhyuk alimsihi Bongsu haraka ampeleke mama yake nyumbani. Hivyo sasa Minhyuk hangekufa kutokana na jeraha lake, lakini angeweza kufa kutokana na miguu ya kuku. Nyumbani Bongsu hatimaye alipata usingizi mzuri na hata aliota ndoto. Katika ndoto hiyo, Bongsu alibadilika kuwa Juliet na Romeo alikuwa Minhyuk. Wawili hao walikuwa karibu kupiga busu wakati Bongsu aliamshwa na simu ya Haina. Bongsu aliamka haraka kujiandaa kwenda kampuni. Bongsu alipofika kampuni, alikumbatiwa na maua makubwa ya sherehe na fedha ya moto. Ilionekana kwamba Bongsu amepandishwa kuwa mfanyakazi rasmi. Kwa kumpongeza Bongsu, hata Minhyuk alitoka kununua begi jipya kwake. Bongsu alifurahi kwa sababu alikuwa karibu kuagaa deski la kifalme, lakini Minhyuk alibuni alama special kwa Bongsu. Minhyuk alimuomba Bongsu abaki kwenye sehemu ile ile kufanya kazi. Leo Bongsu kia alikutana na mkuu wa idara yake. Kwa ushangazo, sura ya mtu huyo ilikuwa kama muonekani wa bahati ambaye mama yake mara nyingi huona. Bongsu aliponuka kutoka kwenye mlango, aliitwa na mkuu wa idara kuongea kwa faraja. Ilionekana kwamba mkuu wa idara pia alimvutiwa na Minhyuk. Bongsu aliitwa ili mkuu wa idara aonyeshe nguvu yake. Kuonyesha nguvu mbele yake ilimfanya Bongsu ahisi hofu sana. Bongsu alikusanya ujasiri wake kumuuliza kama mkuu wa idara ana ndugu wa pacha, lakini mkuu wa idara alimtazama Bongsu kisha akageuka. Sasa Bongsu alilazimika kumfuata mkuu wa idara kujifunza, lakini ilionekana kama mkuu wa idara hakutaki kumfunza. Mkuu wa idara pia alimlazimisha Bongsu kutengeneza kahawa kwake. Sio hivyo tu, bali alifanya hata mambo ya aina Nyingi mbele ya Bongsu. Bongsu hakuweza kuvumilia tena. Mara moja alisukuma meza na kumbana mkuu wa idara ukutani. Wakati mkuu wa idara alipokuwa amebanwa ukutani, alilia kwa hofu, lakini Bongsu alimpuuza na kuondoka. Alifurahi kwenda kunywa kahawa na Minhyuk. Hakujali kuhusu mkuu wa idara aliyeendelea kubanwa pale. Baada ya muda, mkuu wa idara aliita watu kuondoa meza na hatimaye huru. Upande huu pia Bongsu alisikia mazungumzo ya msaidizi na Minhyuk. Bongsu alihisi udadusi mkubwa. Kwa nini Minhyuk angeweza kuzuilia kisu niaba yake wakati yeye kila mara anathamini mwili wake kama maisha yake? Wakati Bongsu alikuwa karibu kupata jawabu, mlango ulifunguka ghafla na karibu kuanguka.
Wakati Bongsu alikuwa karibu kuondoka, Minhyuk alimvunja. Minhyuk alilala kwenye paji la Bongsu na haraka akalala usingizi mzito. Alipoamka, Minhyuk hakuweza kumkuta Bongsu, kwa hivyo alienda nyumbani kwake. Baada ya Minhyuk kukutana na Bongsu, kwa ujasiri aliweka mkono wake kwenye moyo wake na kutamka na kupenda. Bongsu pia alihisi kila wakati anapokutana na Minhyuk moyo wake unadunda kwa kasi, lakini Bongsu bado hakuweza kujibu mara moja. Alihitaji muda wa kupanga hisia zake. Siku iliyofuata, Bongsu alienda kazini akiwa na hisia mchanganyiko. Wakati Bongsu alipoingia kampuni, alilazimika kuvumilia mateso ya mkuu wa idara. Alimlazimisha Bongsu kuhamisha maboksi 10 ya katoni ndani ya chumba. Kwa Bongsu hili lilikuwa jambo dogo tu. Kwa safari moja tu aliweza kubeba maboksi 10 ya karatasi. Maboksi hayo 10 yalifikishwa huku mkuu wa idara akishangaa. Hakuweza kuamini macho yake. Kwa hivyo mara moja aliamua kuangalia mwenyewe. Mkuu wa idara mara moja alikwenda kwa Bongsu na kumuuliza kama yeye ndiye aliyesukuma meza. Pia aliuliza ni nani. Bongsu mara moja alijibu kuwa yeye ni kigeni. Jibu hili lilimfanya mkuu wa idara akashangaa kwa ukali. Hapo mchana, Minhyuk alitarajiwa kushikilia mkutano wa waandishi wa habari. Hapa Minhyuk angeondoa uvumi kuhusu jinsia yake. Alipomwona Bongsu, mara moja alikaribia na kumshika mkono mbele ya kila mtu. Baada ya hapo, alimchukua kwenda kula chakula cha mchana. Leo Bongsu ghafla alihisi kwamba Minhyuk alikuwa mzuri kwa namna ya isiyokuwa kawaida. Kwa hivyo aliendelea kumtazama. Wakati wawili hao walifurahia dunia yao binafsi, watu wawili wengine walikuja na kuvunja hali ya furaha. Mkuu wa idara aliyekaa peke yake akaendelea kuzungumza kuhusu jinsi Bongsu alivyokuwa wa kutisha. Minhyuk hakujali aliposikia hayo, alikuwa bado akila kwa furaha na Bongsu. Ghafla Bongsu alihisi kwamba mkuu wa idara alikuwa wa kuvutia. Kwa hivyo alimpa kipande cha vito alichotengeneza mwenyewe. Mkuu wa idara alifungua kinywa chake kwa ushangao akitazama mkanda aliotengeneza Bongsu. Bongsu pia aliahidi kwamba wakati mwingine atampa mkuu wa idara ushango mzuri wa shingoni. Baada ya kusema hayo, Bongsu alienda kwa furaha. Wakati Bongsu alikuwa akijiandaa kuondoka kazini, alipokea simu kutoka GDU. GDU alimuomba Bongsu aende kwa kahawa, lakini GDU hakuja kwenye mahali pa kukutana kwa sababu ghafla alipokea simu ikimjulisha kwamba lengo lijalo la muuaji alikuwa mpenzi wake wa zamani. GDU kwa hofu alienda kumtafuta mpenzi wake wa zamani, lakini GDU aliona kwamba bado alikuwa salama na akiwa hapali na Bongsu. Upande huu, Minhyuk pia alijua kwamba Bongsu alikwenda kukutana na GDU. Minhyuk mara moja alikwenda hapo, lakini alipofika, Minhyuk aliona Bongsu ameketi peke yake pale. Minhyuk alikusanya ujasiri wake na kumuuliza Bongsu kama angeweza kumpenda. Kisha Minhyuk alimfikia. Akiona hivyo, Bongsu kweli alitaka kuwakibali, lakini alihofia utambulisho wake. Kwa sababu Bongsu hakuwa mtu wa kawaida, alihisi usalama mdogo kila anapopokea confession. Wakati Minhyuk alipoona kusitasita ya mtu aliyempenda, Minhyuk alimkumbatia Bongsu moja kwa moja. Mwisho, Bongsu aliyakibali confession ya Minhyuk. Wawili hao walikuwa chombe cha mapenzi wa kimataifa kilichokuwa kinapendwa. Minhyuk alimchukua Bongsu nyumbani kwa furaha. Alimkumbusha Bongsu asije akajuta uamuzi wake. Baada ya Minhyuk kuondoka, GDU pia alikuja kumtafuta Bongsu. Bongsu hakuweza kutarajia confession kutoka kwa GDU. Baada ya kusikia hayo, Bongsu alikataa confession ya mtu aliyekuwa akimpenda. Siku iliyofuata ilikuwa siku ya kwanza rasmi ya Bongsu na Minhyuk kupendana. Wawili hao walikuwa karibu sana hadi mkuu wa idara akajawa na hasira. Upande huu, muuaji tayari alikuwa ameanza kushambulia mpenzi wake wa zamani na GDU, lakini polisi walikuwa wamepanga mtu kumlinda kwa siri. Hata hivyo, muuaji tayari alikuwa amejipanga. Alimdanganya polisi kwamba lengo lijalo lilikuwa mpenzi wa zamani wa
GDU, lakini kwa kweli muuaji alishambulia Haina. Upande huu, Minhyuk na Bongsu walikuwa na randete kwenye duka la tambi. Minhyuk alisema Bongsu haingekuwa naweza kumpigia simu mkurugenzi tena, lakini Bongsu alisema kwamba hawakukuwa wanatenganisha bado. Minhyuk alishtuka na kulia kwa sauti kubwa aliposikia hayo. Mwisho aliamka kutoka kwa Bongsu. Wakati Bongsu alifika nyumbani, aliwaambia rafiki zake wote Wopera kwa furaha, lakini Bongsu hakuwa anajua kwamba mtu aliyemjibu ujumbe alikuwa muuaji. Bongsu pia alishiriki siri kuhusu nguvu yake na rafiki yake Wopera. Bongsu atapoteza nguvu yake atakapowadhuru watu wasio na hatia. Muuaji alipojua hilo, alitabasamu kwa baridi. Mwisho alipata njia ya kushughulikia Bongsu. Wakati Bongsu aliona jinsi rafiki yake Wopera alivyomtuma ujumbe leo, alihisi kwamba jambo linakuwa ajabu kidogo, lakini hakujali sana. Bongsu aligeuka kutuma picha kumtakia Minhyuk usiku mwema. Hii ilimfanya Minhyuk afurahi sana kiasi cha kushindwa kulala. Siku iliyofuata, Bongsu alienda kazini kwa furaha kama kawaida. Wakati Bongsu aliingia kampuni, alimuona Minhyuk akibuni gemu la action kwa ajili yake mwenyewe. Mkuu wa idara alihisi hasira aliposikia hayo, lakini mara moja alishtushwa na Bongsu. Wakati wa kazi, Minhyuk na Bongsu walitoka tena kwenye randete. Minhyuk alimkamata Bongsu ukutani. Baada ya Bongsu kushikiliwa ukutani, Minhyuk alihisi kama kwamba angepoteza akili. Minhyuk alikuwa amepoteza akili kwa urembo wa Bongsu. Alimtembeza mbele na nyuma kisha akanyonyesha husa yake. Alifikiria kimya kwamba mpenzi wake alikuwa mrembo sana. Bongsu alitazama matendo hayo na hakuweza kufanya chochote.
Bongsu alimvuta Minhyuk nje, lakini yeye alimvuta tena na kumbusu. Kisha aliruhusu aende. Hawakupendana tu kwa siri katika kampuni, bali Minhyuk pia alimchukua Bongsu hadi mahali pa siri kwa rendezvous. Ilikuwa mahali paliko na mandhari mazuri ya bahari. Bongsu pia alimwona mwanaume mrembo kando ya dirisha. Kwa mshangao, alimsahau mwanaume huyo na kujali tu mandhari mazuri. Minhyuk anifikiria alileta Bongsu pale kwa ajili ya rendezvous. Hata hivyo, Bongsu alitoka na kompyuta yake kuanza kufanya kazi. Alipoona Minhyuk akifanyia kazi kwa makini, hakuweza kumvumilia na kumvuta ili uende kwenye rendezvous. Wawili hao walisafiri hadi sokoni pamoja na kuangalia bahari. Njiani, Bongsu aliruka kwa huraha kama ndege mdogo. Minhyuk alimwona mpenzi wake akiwa na huraha sana na akatabasamu. Wawili hao walipiga picha pamoja, kuchora mioyo kwenye mchanga na kisha wakabusu kwa mara yao ya kwanza. Bongsu alipofika nyumbani, alimpigia simu rafiki yake wa karibu, lakini hakuna mtu aliyejibu. Bongsu alikumbuka tabia ya ajabu ya Haina hivi karibuni, kwa hivyo alimpigia simu GDU kumuuliza wapi Haina yupo. Bongsu pia alimtumia ujumbe Haina kuhusu mtu asiyejulikana. Jibu alilopokea lilimfanya Bongsu kuwa na hakika kuwa kitu kilitokea kwa Haina. Hapo polisi walipata vitu vya Haina alivyoangusha wakati alipoibiwa. Moja moja walianza kutafuta kwenye junkyard. Licha ya onyo kutoka kwa wakuu wao, muuaji alitambua kwamba matendo yake yamefichuliwa. Kwa hivyo alituma video kumtishia Bongsu. Alisema kuwa kama Bongsu anataka Haina aishi, angehitaji kuja kumtafuta haraka. Bongsu alienda nyumbani kwa Minhyuk usiku huo. Bongsu alilia na kumwambia Minhyuk kila kitu. Wakati huo, Bongsu alimwomba msaada wa Minhyuk kumtafuta Haina. Minhyuk alihisi uchungu moyoni alipomwona Bongsu akiwa na huzuni. Minhyuk alimkumbatia Bongsu na kuahidi kumtafutia rafiki yake. Wawili hao hawakuweza kulala usiku mzima. Asubuhi iliyofuata, Bongsu alijituliza. Alikaa chini na kuchambua kwa makini video. Alihumani kupata vidoto. Mbingu haikushindwa kweli kuwasaidia walio na nia njema. Baada ya kupata vidoto, Bongsu moja moja alienda junkyard kumtafuta mtu. Baada ya muda wa utafutaji, hatimaye aligundua mlango unaongoza kwenye chumba cha siri. Bongsu moja moja aliruka ndani ya chumba cha siri, lakini kupitia kamera, muuaji alikuwa tayari amemwona Bongsu akichukua hatua zote. Alimpiga Haina usingizi na kumficha mahali pengine. Kisha aliagiza wanakazi wake kueneza petroli na kuandaa kuchoma chumba cha siri. Mwanakazi pia alikamatwa moja moja na DGDU. Baada ya Minhyuk kujua kuwa Bongsu alienda peke yake junkyard kumtafuta mtu, tukio la ajabu lilitokea. Wawili hao walipigana maneno makali. Kila mtu alikuwa na sababu zake, hivyo hakuna alikubali kushindwa na walitumia maneno ya kuumiza. Baadaye, wakati Bongsu alikuwa kazini, alipokea simu ya namba isiyojulikana. Ilibainika kuwa muuaji ndiye aliyeita. Alifanya sharti kuwa kama Bongsu Anataka kumwokoa rafiki yake wa karibu, angehitaji kuwa bibi yake. Alikubali na kupanga kukutana jioni hiyo. Bongsu aliandika barua ya ruhusa kwa Minyuk, kisha alienda nyumbani kuandaa mizigo yake kwa mahali alipopangiwa kukutana. Wakati huo Minyuk nyumbani alijua mahali Bongsu alipo, kwa hivyo moja moja alimpigia simu GDU kwa msaada. Bongsu alipofika aliona muuaji akijiandaa kumkandamiza rafiki yake hadi kukifa. Bongsu alikimbilia kumwokoa Haina na kumshukia muuaji, lakini mtu aliyeshukiwa chini si muuaji halisi. Tumia udhaifu wa Bongsu kutojeruhi watu wasio na hatia. Kwa sababu hiyo, Bongsu alipoteza nguvu zake. Wakati huu muuaji halisi alifunuliwa. Alimlenga Bongsu na bunduki, lakini kwa bahati Minyuk alifika kwa wakati mwafaka. Muuaji na Minyuk moja moja walikimbizana kupigana. Shukrani kwa mazoezi wa kawaida, Minyuk alipata faida katika mapigano. Minyuk alimpiga muuaji na kumfanya akimbia kwenye gari. Baada ya GDU kupokea habari, naye alijaa kusaidia. Minyuk moja moja alipiga risasi chache kwa muuaji na GDU moja moja alienda kwenye gari kumfuata muuaji. Wawili hao walifanya ufuatizano mkali, lakini kwa sababu muuaji alipoteza udhibiti, aliendesha gari hadi mtoni na kupotea. Baada ya muuaji kukimbia, Minyuk moja moja alikimbilia Bongsu, lakini Bongsu alipoteza fahamu. Minyuk kwa uchungu alimkumbatia nyumbani na kumtunza usiku mzima. Baada ya dhoruba nyingi, wawili hao walikumbatana na kufanya amani. Asubuhi iliyofuata, Minyuk alimchukua Bongsu nyumbani kuungana na familia yake. Kutoka kwa maneno ya Haina, familia ilijua kuwa Bongsu alipoteza nguvu zake na sasa Bongsu alikuwa mtu wa kawaida. Angalau Bongsu hakuweza kukubali ukweli, alijitahidi kwa moyo wake kujaribu kuzoea maisha mapya. Bongsu aliendelea kwenda kazini, lakini hakuweza tena kubeba maboksi 10 ya katoni kama zamani. Minyuk alipoona hili, moja moja alimfariji. Alimwambia Bongsu amtumie Kutime kuitegemea siku zijazo na kujifunza kumtegemea mpenzi wake. Bongsu alicheka aliposikia hiyo, jambo lilimfanya Minyuk kujisikia mfariji. Wawili hao walirudi kwenye maisha yao ya kila siku. Walifanya kazi pamoja, walisikana mikono, walitembea pamoja mjini, walinunua pamoja na pia walijichezea kama jozi lingine. Ili kumfanya Bongsu ajisikie vizuri, Minyuk alimchukua kwenye picnic. Leo Bongsu aliamka mapema kumwandalia bento kwa Minyuk. Hapo hapo walipofika kwenye eneo la picnic, Haina aliyejeruhiwa alikimbia. Minyuk aliona hilo na akatabasamu na kusema kuwa alikuwa mzuri sana. Wawili hao walipata wakati wa furaha sana pamoja. Hata hivyo, je, furaha hii itaendelea kudumu? Muuaji halisi bado hayupo hai na anapanga kuandaa shambulio la kibo. Muuaji anaonekana akikata nywele zake.
Muuaji alivamia kampuni ya Minhik akiwa kama mwandishi wa habari na mara moja aliingia ndani kwa mafanikio. Hata hivyo, GDU aliyepita karibu naye kwa bahati alimgundua haraka. Muuaji mara moja alikamata mfanyakazi wa kike kumtishia, kisha alikimbia hadi kwenye lifti. GDU mara moja alimjulisha Minhik. Minhik mara moja aliamuru kila njia ya kutoka ifungwe. Muuaji aliweka bomu ndani ya jengo. Alimchanisha Minhik kuwa lazima amtafute, vinginevyo muuaji angepiga bomu jengo lote ndani ya dakika 15. Minhik mara moja alihakikisha kila mtu ameondolewa salama, kisha akakimbilia kutafuta muuaji. Wakati huo huo, muuaji alimpiga usingizi msaidizi wake na kumuiba Bongsu. Aliibeba Bongsu hadi paa la juu, kisha alimfunga kwa minyororo ya chuma na kuambatanisha bomu kwake. Baada ya yote kukamilika, muuaji alifunga mlango na kuondoka. Minhik mara moja alikimbilia juu, lakini mlango ulikuwa umefungwa. Wakati huo, Bongsu alianza kuamka ndani. Bongsu alikasirika na akalia akimtaka Minhik amwache awe huru na akimbie, lakini Minhik hakukubali ombi lake. Minhik alijaribu kuvunja mlango, lakini bado hakufaulu. Alijaribu tena mpaka alichoka sana. Mikono ya Minhik ilikuwa imefunikwa damu. Hata hivyo, alibaki akipiga mlango na kumfariji Bongsu aliyekuwa akiomba ndani. Minhik aliahidi kuwa hata kama hawezi kuvunja mlango, bado atabaki pale. Minhik atakuwa daima kando ya Bongsu na angefariki pamoja naye. Mara tu baada ya kumaliza kuzungumza, Minhik alichoka sana na kupoteza fahamu. Ndani, Bongsu aliomba kwa nguvu zake zirudi ili aweze kumwokoa mtu aliyempenda, na ombi lake lilijibiwa na miungu. Nguvu za Bongsu zilirudi. Bongsu mara moja alivunja minyororo ya chuma na kurushia bomu angani. Hatimaye, Bongsu na Minhik walikuwa salama. Wawili hao walikumbatana kwa furaha na kisha kushikilia mikono wakiwa wanashuka ngazi. Minhik walikumuita jina la Bongsu kwa upendo, tumbo lake ghafla lilikwaza kwa sababu Bongsu alikuwa amekitumia nguvu nyingi, alihisi njaa kidogo. Minhik alitabasamu na mara moja akamchukua kwenda kula chakula. Minhik aliendesha Bongsu nyumbani. Alitaka kusema kitu lakini akakoma. Wakati Minhik na Bongsu walipofika nyumbani, wote walikuwa wakifikiria yaliyotokea. Wote walihisi kuwa walipendana zaidi kuliko maisha yao. Wakati Minhik alikuwa amepotea katika
Mawazo yake mwenyewe, simu ilipiga. Ilibainika kuwa Bongsu usiku huo huo alikimbilia nyumbani kwa Minhik na kueleza tamaa yake. Wawili hao walibusiana kwa shauku tena. Sasa hawakuwa na aibu tena na walieleza hisia zao kwa uhuru hadharani. Bongsu alipanda paa akiwa ameshikilia minyororo ya chuma na kuwapa kuwa atamkamata muuaji mwenyewe. Baada ya hapo, Bongsu alishuka hadi kwenye kafeteria chini ya kampuni kumwona GDU. Bongsu alimwambia GDU kilichotokea siku hiyo. Bongsu pia alisema kuwa yeye na Minhik walipendana. GDU alihisi huzuni aliposikia hiyo, lakini haraka alikubali ukweli. GDU aliuliza kama anaweza kumkumbata. Bongsu mara moja alikubali. Tukio la wawili kukumbatana lilishikiwa na msaidizi. Mara moja alimweleza Minhik. Wawili hao hata walirudia tena tukio la kukumbatana. Bongsu mara moja alifuatwa na Minhik. Awali Minhik alikuwa na intia ya kumkemea maneno machache, lakini kwa mshangao alimbusu. Kitendo hiki tamu cha Bongsu kilimfanya Minhik asahau nia yake. Wakati huo Minhik alikuwa amezamika kabisa katika furaha. Alisahau kabisa kuwa Bongsu amekumbatia mwanamume mwingine. Baada ya hapo, Minhik alishibwa hasira na kumchukua Bongsu kwenda kula. Minhik alitambua kuwa hawezi kumchukia Bongsu, kwa hivyo mara moja alibadilisha lengo la hasira yake na kwenda kwa GDU. Wawili hao walipanga kukutana kunywa pombe, lakini walikuwa wamesema maneno machache tu wakati walirushiana shingoni. Wakati huo Bongsu aliingia. Chini ya shinikizo la Bongsu, wawili hao walitulia na kukaa. Badala ya kuendelea kupigana, walibadilisha kuwa kunywa pombe. Mwishowe, Bongsu alilazimika kubeba wawili hao nyumbani. Baada ya muuaji kukimbia, alitakiwa kwa taifa lote. Ili kuepuka kukamatwa, alijificha ndani ya nyumba kwa siku chache. Hatimaye, wakati muuaji hakuweza kuvumilia tena, alikwenda kwenye soko kuu kununua bunduki ya sniper. Mara tu muuaji alipoondoka, muuzaji wa bunduki alimjulisha Minhik kuhusu kizuizi hiki. Watu hawa watatu mara moja walionyesha tahadhari, waliarifu polisi ili kupata njia ya kulishughulikia hilo. Siku iliyokuja, muuaji alimpigia Bongsu. Aliposikia sauti yake, Bongsu mara moja alimvutia na waziwazi muuaji mara moja alikimbia ndani ya mtambo. Wawili hao walipanga kukutana usiku huo huo. Mahali palikuwa pale pale ambapo Bongsu alikosa nguvu hapo awali. Bongsu mara moja alimjulisha Minhik na GDU kuhusu mkutano huo. Wakati ulipofika, Bongsu alienda peke yake. Wanaume wawili walikuwa tayari wakiwa wamelama kwa uzito mapema. Muuaji mara moja alijaribu kumshambulia Bongsu na kukimbia. Minhik mara moja alikimbia nje kuhakikisha Bongsu alikuwa salama kwa sababu walikuwa tayari wameandaa mpango. Baada ya hapo, Minhik alishirikiana na GDU kumkamata muuaji. Minhik alikuwa akihusika na kumwangalia muuaji kutoka mbali na GDU angefuata maelekezo yake kumkamata. Baada ya muuaji kuingia katika mtambo walioweka, Bongsu mara moja alirusha chombo kukiunda kizuizi cha mwisho. Kisha Bongsu aliruka juu kumkabili muuaji moja kwa moja. Bongsu mara moja alitoa walnuts kadhaa, alivyarusha kwa nguvu zake zote kumshambulia.
Muuaji alikimbia haraka, lakini alisimamishwa na Minhyuk na GDU. Sasa muuaji hakuwa na njia ya kukimbia. Bongsu alikimbilia polepole kumfuata, akirusha kikapu cha mbwa moja kwa moja kwa muuaji. Wakati huu alikuwa hawezi kufanya kitu zaidi ya kusubiri kukamatwa. Baada ya hapo, wawili hawa pamoja na Minhyuk walimkabidhi muuaji kwa polisi, kisha waliondoka kwa utulivu. Muuaji hakuweza kuepuka adhabu ya sheria. Alipigwa hukumu ya kifungo cha maisha. Kila kitu kilirudi kwenye hali ya kawaida. Siku nzuri moja, Minhyuk alienda kwa baba wa Bongsu kufurahi. Hapa Minhyuk aliomba ruhusa ya kuolewa na Bongsu. Mara moja alipokea idhini kutoka kwa baba yake. Kwa furaha kubwa, baba wa Bongsu alilewa na Minhyuk akampeleka nyumbani. Mama wa Bongsu alipomwona kuwa mbatana wake amekuja, alimkaribisha haraka ndani ya nyumba. Pia alimwambia alale pale. Wakati Minhyuk na Bongsu walipokuwa karibu kubusu, mama yake ghafla alijitokeza na kufanya wawili hao kuhisi aibu. Minhyuk mara moja akakimbilia nyumbani. Siku iliyofuata, Bongsu alikuwa na uwasilishaji kuhusu mchezo aliouunda. Bongsu hakukosea matarajio ya kila mtu. Mchezo wake ulipitishwa haraka na bodi ya wakurugenzi. Bidhaa ilitarajiwa kuachiliwa mara moja. Baada ya tukio hilo, Bongsu pia aliahidi kwa moyo kuwa atatumia nguvu zake kusaidia watu. Bongsu alibadilika kuwa shujaa wa siri. Alimshughulikia kwa siri mzee wa Kalili aliyejulikana kwa kutisha wanafunzi wa kike. Alipia mbeba tembe kurudi katika hifadhi ya wanyama. Hivyo basi, kwa sababu alifanya matengo mengi mema, Bongsu mara kwa mara alichelewa kazini. Mkuu wa jamadi walimripoti Minhyuk. Baada ya hapo, Bongsu alirudi kuwa mwanafunzi wa mafunzo.
Bongsu alikubali kwa furaha kwa sababu alikuwa amefanikisha ndoto yake. Sasa alitaka kutumia muda mwingi zaidi kusaidia watu. Bongsu na Minhyuk walikuwa karibu mbele ya msaidizi. Tukio hili lilimfanya msaidizi aliyekuwa hana mwenza wa kifahari kuhisi aibu, hivyo alilazimika kutoka. Siku yenye jua na upepo, Minhyuk aliweka pete kidoleni kwa Bongsu. Pete hiyo iliwakilisha ahadi ya kuwa pamoja kwa maisha yao yote. Haraka tu harusi zilifanyika. Msichana aliyempenda Minhyuk mara moja alikuwa mke wa pekee katika maisha ya Bongsu. Bongsu mara moja alijifungua mimba. Ili kulinda amani ya Mungu wake, mama wa Bongsu aliomba kwa Mungu Budha ili Bongsu apate mtoto wa kiume. Budha alitabasamu tu alipoyaona hayo, lakini jambo lisilotarajiwa lilitokea. Bongsu aliweza kujifungua dabi wawili. Minhyuk mara moja alimjulisha bosi wa mafia. Minhyuk aliomba amtume wafuasi wake ambao wanaweza kuvumilia pigo kwa bora zaidi kama wakunga wa daktari wake. Hivyo basi, kila kitu kiliisha na kurudi kawaida. Kama ilivyotarajiwa, Minhyuk alipigwa uso na binti yake. Minhyuk mara moja alipiga simu kwa Bongsu kumwomba msaada, lakini haikufanikiwa. Asante kwa kuendelea kutufuatilia Dathom TV. Tutaonana tena katika sehemu inayofuata.